Wanawake wakulima katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori, wameanzisha juhudi za kuboresha ubora wa mazao ya njugu karanga ambayo yamekuzwa kwa njia ya kiasili. Wakulima hao wanasiaga njugu hizo na kutengeneza siagi bila kuongeza virutubishi vyovyote ili kuifanya kuwa salama zaidi kwa matumizi ya binadamu.
Kuna group walikuja wakatufundisha mambo ya organic farming COAN, waliungana na Pelum Kenya, walitufundisha jinsi ya kutengeneza mbolea organic na vile ya kupanda vitu organic. Sasa vile tulianza kutumia organic, tumeona kama organic farming ni mzuri sana, na sana sana kama njugu, njugu iko na kila kitu ndani yake. Ukitaka mafuta, njugu inayo; maji, njugu inayo; chumvi, njugu inayo; hata sugar kama unakula, njugu has everything.
Natural method iko na uzuri mingi kwa sababu ile GMO imebeba, iko na chemicals mingi. Sasa hii natural haina chemical, njugu ikitolewa inakuanga safi, hata kwa consumption ya binadamu inakuanga safi sana.
Na wakazi wa kijiji cha Kinyaule, kaunti ndogo ya Magarini, wamelalamikia barabara mbovu ambayo imesambaratisha shughuli kwa muda. Kulingana na wakazi, magari ya kampuni ya chumvi katika eneo hilo ndiyo yamechangia pakubwa kuharibika kwa barabara hizo. Aidha, wanadai vidimbwi vinavyotumika kutengeneza chumvi na ambavyo vilichimbwa kando kando mwa barabara hiyo vimechangia kuharibika kwa barabara hizo kwa kiwango kikubwa.
Nahitaji barabara kwa sababu wawezekaji wa chumvi haswa Malindi Salt Works na Crystalline Salt Works wamepakana hapo katikati ya mipaka yao kuna government land ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya barabara kufika kwa wenyeji na kufika kwenye kisiwa kile. Kwa sasa barabara ambazo tunatumia si zetu, tunaomba Malindi Salt Works na ile ni private road. Kama tunapita kwa dike ya Crystalline Salt, hiyo ni private. Tunahitaji public road. Public ni njia ya umma.
Mtu akiumwa usiku kama ni mgonjwa, ni lazima anahitaji barabara apelekwe hospitali. Hapa Kinyaule kuna shule, kunahitaji hata contractors wakianza kuja kujenga hapa, kunahitajika barabara ije ilete blocks hapa na materials. Kwa hivyo barabara ni muhimu sana.
Sana wakati boti zetu zikiegesha pale kusafirisha samaki na kwa challenge. Kwa hivyo tunatumaini mradi huu wa barabara ambao umefadhiliwa na kampuni ya chumvi ambao ni Malindi Salt itasaidia sana jamii.
Na watetezi wa kupigania mabadiliko ya tabia nchi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wamefanya maandamano ya amani jijini Nairobi hadi afisi za naibu rais kuishurutisha serikali kuyapa msukumo mataifa ya nje yanayochangia zaidi uharibifu wa mazingira kujukumikia gharama ya kupanda kwa joto katika bara la Afrika. Pia waliwasilisha mwenge wa mchakato wa kurekebisha tabia nchi ambao tayari umesafiri kwenye taifa la Senegal, Morocco na DRC Congo. Takwimu zinaonyesha bara la Afrika ndilo linaloathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi na kupanda kwa joto duniani. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kufanyika kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa ulimwenguni kujadili kuongezeka kwa joto duniani na mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika Sharm el Sheikh nchini Misri kuanzia tarehe 6 mwezi Novemba, watetezi wa kupigania mabadiliko ya tabia nchi kutoka mataifa mbalimbali bara la Afrika wamefanya maandamano ya amani jijini Nairobi.
What do we want? Climate justice. When do we want it? Now, now. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now. As the young people of Africa, we deserve climate justice.
Waliandamana kutoka eneo la Upper Hill hadi katikati mwa jiji la Nairobi na kukamilisha maandamano hayo nje ya afisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakiwasilisha ujumbe wao wa kuishurutisha serikali kuyapa msukumo mataifa nje yanayochangia zaidi uharibifu wa mazingira kwa asilimia kubwa.
Contribute the least to the climate crisis, yet we are paying the most. People are losing their farmlands. People are in drought-ridden areas. We need to do something for the young people of Africa.
Wanasayansi Wakisema bara la Afrika ndilo lililoathirika zaidi kutokana na kuongezeka kwa joto duniani na ndiyo sababu kubwa ya madhara kadhaa yanayoshuhudiwa ikiwemo ukame unaoshuhudiwa barani Afrika ulioathiri watu milioni 13 na kuathiri watu zaidi ya milioni 4 nchini Kenya.
Please, those who are going to the COP27, we came here to say that please take our messages. Take our messages. Our people are dying of drought. They are dying of hunger. There's no food anymore.
Kuongezeka kwa joto duniani kukitajwa kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha maji na kufurika kwa maziwa mbalimbali barani Afrika ikiwemo ziwa Victoria na Naivasha miongoni mwa madhara mengine.
And less of evidence. Recently we had rising lakes. We had Lake Nakuru, Lake Naivasha, Lake Baringo, and others that rose to very high levels. Lake Baringo itself nearly doubled. It grew by 108%. Nakuru grew in terms of depth by 84%. And the impacts were huge. It ravaged on property. We had people die, our animals died.
Taifa la Kenya linasema linahitaji zaidi ya msaada wa shilingi trilioni 2 ili kuweza kusuluhisha changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Kenya had nothing to do with the cause. Those were induced by climate change. So who is going to pay that amount? We don't have that money. It is part of loss and damage, which is why we support the need to ensure that there is funding for loss and damage.
Mwishowe akiwasilisha mwenge wa bara la Afrika la kupigania mazingira pamoja na mapendekezo na malalamishi yao kwa katibu katika Wizara ya Misitu na Mazingira, Daktari Chris Kiptoo, na kukamilisha maandamano yao mbele ya afisi ya naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Mataifa ya bara la Afrika sasa yanalilia msaada kutoka kwa mataifa mengine, wakisema kwamba wao ndo wameathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Willis KTN News, Nairobi.
Na taarifa hiyo ya Willy Lusige, mimi sina la kuongeza, ila kufika tamati ya taarifa hizi za yanayojiri, tuungane kwenye jarida katika muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Suleiman.